Ipi ni zaidi, athari ama faida kwenye hili?
Kwenye level ambayo tupo na level tunayoishi kwenye mazingira ya Simba na Yanga imeonekana kuwa na madhara, kwa maana kwamba imeonekana kuwa na athari kubwa, kwa sababu hata kuna time ambayo tunazungumza kuna eneo la kudumaa kwa mpira wetu, ni kwa sababu kuna muda ambao unatakiwa utoe fair kwa upande fulani, lakini kama inakuja kuhusisha Simba na Yanga unaona kabisa kwamba ile fair inashindwa kupatikana au maamuzi sahihi inashindwa kupatikana, na ndio maana kuna time yakitokea mambo ambayo yanatakiwa zichukuliwe hatua kali kati ya Simba na Yanga, kama hao watu wanahusika kwenye hayo masaga, utasikia watu wanaanza kusema hapa busara lazima itatumika. Sio unanielewa? Kwa maana ya kwamba athari inakuja wapi? Na ndio maana Tambo anazungumza hivyo, kwa sababu tumekuwa tunashindwa kusimamia weledi licha ya mapenzi yetu haya na hivi vilabu, lakini kwenye kusimamia weledi ndilo eneo ambalo kidogo limekuwa lina changamoto.
Yeah. Weledi.
Nakupa mfano mmoja. Tulikuwa tunazungumza na Abisai kuhusiana na ishu ya Mbappe kwenda kujiunga na Real Madrid.
Real Madrid, yes.
Tumeona Javier Tebas ambaye ni rais wa bodi ya ligi pale nchini Hispania, kwa maana kwamba La Liga. Javier Tebas yani ni shabiki wa Real Madrid kindakindaki. Kwa hiyo ukianza kufuatilia ishu ya Neymar na ambavyo amelalamika kwamba ataenda UEFA na akasema kwamba ana uwezo hata kwenda kushtaki EU, kwa maana kwamba kwenye Umoja wa Ulaya, kwa hiki ambacho kinatokea, namna ambavyo PSG wamekuwa na operate mambo yao na hili dau ambao wamekuja kulitoa, kwa sababu Javier Tebas nyuma aliwahi kujiuliza club kama ya PSG, club ya kama Manchester City zinatoa wapi ubavu wa kupata deals kubwa kuishinda Manchester United, kuishinda Real Madrid, kuishinda Bayern, kuishinda FC Barcelona.
Sure.
Yani hiyo nguvu anatoa wapi? Kwa sababu alikuwa anatazama kuna pesa ambazo yeye anaamini si halali ambazo zinapatikana kwenye njia ya mchezo wa mpira wa miguu, wale watu wamekuwa wanazipata, amekuwa akipambania.
Wa miguu.
Sasa ukiona issue ambapo anapambania kusema kwa sababu ni Real Madrid, lakini Tebas ndo alikuwa mtu wa kwanza kwenda kusign deal
Oh yeah.
ya CVC, ilikuwa ile ya La Liga, wapate pesa ili FC Barcelona wabalance vitabu vyao vya mahesabu.
Yes, nakumbuka.